Gilly Bonny Online TV.
Ripoti kutokea Mwanza zinaeleza viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na wanachama 15 waliokuwa wanashikiliwa na polisi wameachiliwa kwa dhamana. Ingawa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhan Ng'anzi hajapatikana kuzungumzia dhamana za viongozi hao, lakini katibu wa CHADEMA kanda Victoria Zakaria Obadi, ambaye ni miongoni mwa waliokuwa wanashikiliwa, amethibitisha kuachiwa kwao. Ni kweli tumeachiwa kwa dhamana yenye masharti tofauti. Tumetawanyika, kila mmoja ameenda kwake. Mimi sasa hivi niko kwenye gari naenda nyumbani, japo nioge kwanza ndipo mambo mengine yafuate. Katika hatua nyingine, mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA na mbunge wa zamani wa Tarime Vijijini John Heche, ambaye pia alikuwa mikononi mwa polisi, amelazwa katika hospitali baada ya kuugua ghafla akiwa kituo cha polisi usiku wa kuamkia jana. Kweli mdogo wangu John Heche amelazwa hospitalini baada ya kujisikia vibaya kiasi cha kushindwa kupumua vizuri akiwa mahabusu ya polisi usiku wa kuamkia leo, amesema Chacha Heche ambaye ni kaka yake John Heche. Amesema hali ya mdogo wake huyo ilikuwa haijatengamaa hadi kufikia jana jioni, na madaktari walikuwa wakiendelea kumhudumia huku wakiendelea na uchunguzi wa kina kubaini kiini cha tatizo lake. Boniface Heche aliyetambulisha kuwa ni mdogo wake John Heche amesema kiongozi huyo wa CHADEMA hakuwa katika nafasi ya kuzungumza kwa sababu alikuwa kwenye chumba cha daktari katika moja ya hospitali binafsi jijini Mwanza akiendelea kuhudumiwa. Labda upige baada ya dakika 20 au nusu saa hivi, yuko kwenye chumba cha daktari hawezi kuzungumza, alisema Boniface ambaye ndiye anayemuuguza kaka yake hospitalini. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia mitandao yao ya kijamii na wenyewe wamethibitisha wanachama wao kuachiwa, na wenyewe wametaja listi ya watu 8 walioachiwa kwa upande wa Mwanza ni John Heche, Zakaria Obade, Steven Odipo, Daudi Zefania, Seti Benda, David Nyakimwe, Franki Novati na Mbutusie anaitwa Mbutosio Mwakihaba, ila Mheshimiwa Heche yupo hospitali ya Mwanza, CHADEMA wanasema. Ukumbuke kwamba kulikuwa na viongozi kadhaa waliokamatwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ndani yake akiwemo mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye baadaye polisi walikuja wakaeleza kwamba yeye amekamatwa kwa tuhuma tofauti, lakini wale wengine walioshikwa pamoja na yeye kule Mwanza wameachiliwa kwa dhamana mapema hii leo. Na taarifa ambazo zipo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hili ni hili kubwa ni hili la Heche, ambapo Twaha Mwaipaya miongoni mwa makada kindakindaki wa CHADEMA anasema Mheshimiwa Heche John muda huu ameingizwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya vipimo zaidi, anapumua kwa shida sana, tuendelee kumwombea Mungu amponye. Mwingine ni huyu alisema, anaitwa Hilda Newton, anasema kabla hamjalala, naomba kila mmoja kwa imani yake tumuombee mama ake John Heche, maana baada ya kupata taarifa kuwa mtoto wake kipenzi anashikiliwa na jeshi la polisi, presha imempanda, alafu ana tatizo la kisukari. Martin MM yeye ni miongoni mwa makada na wanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, anasema ufafanuzi, John Heche pamoja na wanachama wengine waliokuwa wakishikiliwa wameachiwa. Hivyo hadi sasa jeshi la polisi limebaki na Freeman Mbowe, John Pambalu, Boniface Apollo na Rosie Mayemba. Tutaendelea kuwajulisha kadri tutakavyopata taarifa. Asante, msiogope. Ufafanuzi, John Heche pamoja na wanachama wengine waliokuwa wanashikiliwa wameachiwa. Hivyo hadi sasa jeshi la polisi limebaki na Freeman Mbowe, John Pambalu. John Pambalu ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA Taifa Bavicha. Alafu Boniface Apollo huyu ni afisa habari wa Bavicha, na Rosie Mayemba anasema tutaendelea kuwajulisha kadri tutakavyopata taarifa. Mwingine ni huyu anaitwa Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia CHADEMA, naye amesema kwamba John Heche anaumwa, ana tatizo la kupumua, kwa hivyo amekwenda kutibiwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia kwa makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu Jana wametoa maazimio kadhaa kuhusiana na wanachama hawa wanaoshikiliwa pamoja na Freeman Mbowe.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu walikamatwa usiku wa kuamkia siku ya Jumatano wakiwa mahotelini, hawakukamatwa kwenye mkutano. Sasa jana kwa mara ya kwanza polisi wametangaza kwamba sio tu kwamba wanamshikilia mwenyekiti Dar es Salaam, lakini vile vile wametangaza wanamshikilia kwa sababu gani. Kwa taarifa ambayo imetolewa jana na kwa vyombo vya habari na msemaji wa jeshi la polisi Kiri Meiona, polisi wamedai kwamba wanamshikilia mwenyekiti kwa tuhuma za ugaidi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mwenyekiti Mbowe sio gaidi. Hajawahi kujishughulisha na vitendo vya kigaidi katika maisha yake yote. Hajawahi kujishirikisha na yote, kwa sababu amekuwa uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Kinondoni mapema mwaka 2018. Mnafahamu kwamba mwenyekiti Mbowe na wenzake waliadhibiwa baada ya kupatikana hatia na mahakama ya hakimu tatu tarehe 21 ya mwezi uliopita, mwezi Juni, Mahakama Kuu ya Tanzania ilitamka kwamba huko kutiwa hatiani kulikofanywa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kulikuwa kwa makosa, kwa sababu na kwa hiyo ikafuta hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi. Kwa naposema kwamba mwenyekiti hajawahi kupatikana na hatia ya kosa lolote la jinai katika maisha yake yote, nina maana hiyo. Kwa mtu anayetaka kuuliza mbona alifungwa afahamu kwamba Mahakama Kuu imesema mwezi tu uliopita kwamba mwenye, na ni sehemu ya mlolongo mrefu wa makosa ya kubambika ya jinai ambayo mwenyekiti Mbowe na viongozi wenzake wa CHADEMA wameyafunguliwa katika vipindi mbalimbali na serikali ya CCM na jeshi lake la polisi kwa sababu tu ya kuwa viongozi na wanachama wa CHADEMA. Hilo nafikiri ni vizuri tukalielewa hivyo. Kwa nini mwenyekiti anashtakiwa sasa hivi?
Mchaga saa nyingine.
Kwa nini wanasema wanataka wamuunganishe na kesi ya ugaidi? Hii kesi ya ugaidi ni kesi ipi hiyo? Mwaka jana wakati wa uchaguzi kulikuwa na vita kubwa sana, kulikuwa na vita kubwa ambayo iliendeshwa mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambayo kwa kutumia vita hiyo biashara za mwenyekiti na baadaye, baada ya Byakanwa kuondoka, vita hiyo hiyo iliendelezwa na yule ambaye sasa anashtakiwa kwa mauaji na ujambazi, yani mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya. Na kesi yenyewe ipo katika mahakama, ni kesi ya kiuchumi by the way. Nitawasomea muda si mrefu majina yao, lakini ni wote kwa sheria ya uhujumu uchumi yanaitwa ni makosa ya kigaidi, lakini kesi iliyofunguliwa Ni kesi ya uhujumu uchumi, kesi namba 63 ya mwaka 2020, kesi ya kiuchumi namba 63.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.